Sasa bwana, unajua mdogo wangu, maisha sasa hivi ni kusaidia wake zetu.
Hai kweli kaka.
Hapa tunaosha vyombo, unamsaidia mke wako kuliko kukaa tu kama
Hii kweli hapa.
Sasa imefikia hatua ndugu yangu, imefikia
vijana zamani.
Yaani ni bora
hatua mnaosha vyombo.
Ah, tunaosha vyombo yaani katika
Eti ndugu yangu, imefikia hatua mnaosha vyombo.
hapana kumsaidia mkeo kuosha vyombo ni vitu vya
kusaidia wake
Ah, dunia imeisha
kawaida sana.
sana
ndugu yangu.
Sio
sana sana sana.
Mungu wangu.
dunia imeisha.
Hii inaenda kuisema bwana.
Sasa bwana shemeji, aibu gani?
Ah, hii aibu kweli hapo. Mnaosha vyombo.
Ndio maana ameshindwa kuoa,
Aibu nini? Unaona sasa wewe shida yako ndio hiyo. Yaani umri unaenda afu kuoa hutaki. Matokeo yake sasa yule mke ulomtarajia wewe umuoe, kwa watu wanaendelea kumtumia. Kwa nini anazeeka?
anazeeka. Naam.
Afadhali ukamuoa zaidi asiendelee kutumika.
Ngoja kuoa.
Lini inakuwa lini?
Oa, unataka lini utakuja kuoa?
Ila kwani ile aibu inaenda kuitangaza kwa watu.
Hizo aibu katika kusaidia nini?
Wanakuwa uoe bwana.
Haya waulize hata wakubwa wenzetu,
Ile aibu kweli ndugu yangu.
Wanakuwa uoe.
kuwasaidia wake zetu
Na ndio maana yeye
Yaani mimi nashangaa mpaka
ndio
ndio
leo.
jambo la msingi.
maana anaona ajabu si kuwasaidia wake zetu kwa sababu hana mke.
Ndio maana yake.
Wewe unazeeka bure bwana.
Na sasa mnaosha vyombo.
Wewe vipi?
Sasa matokeo yake
Mfanya kazi anaosha vyombo.
Tunasaidia wake zetu.
kuwasaidia wake zetu, na ndio sasa ilivyokuwa.
Tunasaidia wake zetu.
Kwani tusiwasaidia wake zetu, wasaidia akina nani?
Ile aibu sana.
Atasaidiwa na nani?
Asaidiwe na nani sasa mke wako?
Sasa wafanya kazi hii
Hakuna mfanyakazi wa
Nani akwambia?
ni aibu hiyo.
nini? Mimi ndo mfanyakazi wa kwanza.
Mfanya bwana,
Wewe vipi wewe?
Hao wengine hao wanataka aibu sasa, wengine hao.
wamekuja tena jamani, ya karibu karibu sana.
Wanaje? Karibu bwana.
Nimemleta bwana.
Ndio habari yako?
Shikamoo. Salama.
Karibu.
Habari za siku mwanangu.
Salama salama za huko.
Mimi nimeshuka na dua hapa. Leo nimekuta baba yenu anaosha vyombo.
Mmekutana na mjomba wako.
Hii ni aibu ambayo sijawahi kuiona hata
Ni kumsaidia mama yenu, namsaidia.
Hamna. Ni kweli kabisa baba.
Umeona huyu?
Naam.
Ujue huyo hekima.
Hizo ni hekima. Hekima, kuosha vyombo pia ni hekima za mume na mke. Mke ana kazi zake na mume ana kazi zake vile vile. Hizo zote ni hekima. Labda nikwambie kitu kimoja. Mfano, ungikopo wewe hapo mwanamume ambaye umetembea na mtu amezaa mtoto, yule mtoto si ananyonya, ingekuwa na wewe mwanamume naye pia unanyonyesha. Mfano wewe naye unanyonyesha sasa, ingekuwaje?
Sasa mfano gani? Mwanangu mfano wewe.
Alafu nikwambie kitu kimoja, katika hizo hekima, yule mtoto anayenyonyesha ambaye si ndo baba, tungekuona wewe una maziwa sasa, tungejua ile mimba sio yako.
Ah, ndo maanisha hiyo.
Kwa
Ingekuwa maziwa hayajatoka, ina maana ingekuwa yakitoka kwa jirani,
na huyu mjomba wako bana ana uoga wa kuoa.
Ah, okay.
wife tarajiwa.
Ah, okay.
Wewe unachelewa chelewa kuoa na uzee wako huo.
Huyu ngoja huyu. Ngoja huyu.
Huyo si mdogo wetu yule wa mwisho.
Ah, yule kipindi kile ambacho alifukuzwa. Wewe kwa nilikuwa kijijini kidogo.
Ndio huyu.
Ndio umerudi sasa hivi.
Kwa bibi yangu
Na sasa kurudi tena tunafungua mjini. Acha mambo ya wizi. Acha wizi.
Bwana, mimi ni sasa mdogo, mimi nakupongeza baba mdogo.
Acha wizi.
Sikilize faza anachosema na utubu mambo yako yote uliyofanya kijijini.
Jamaa kabadilika sasa hivi kabadilika.
Mimi bwana huwa mara nyingi namsikiliza bro wangu anasemaje, kwa sababu yeye ndo ametangulia kuzaliwa.
Kuzaliwa
Kwa hiyo mimi namsikiliza yeye anasema hata atakachoniamuru nifanye, mimi ninafanya, kwa sababu yeye ndo mkubwa, yeye ndo ametangulia kuona jua.
Hii sio kule.
Kwa hiyo huyu ni mimi ni kama baba yangu, kwa sababu mimi wa mwisho, yeye wa kwanza. Kwa hiyo huyu ni kama
Ni bure?
Kuna kitu
baba yangu,
sio bure wewe.
amemfanyia.
Hapana, ni katika mazingira ya kusaidiana.
Wewe kila kitu unapinga.
kila kitu anapinga na kwa ushirikina.
Wewe kila kitu unapinga. Maisha gani ya ushirikina?
Hata kuoa akapinga, umri wao ana miaka 55 ana mke.
Mimi swala la kuoa bado. Mshirikina. Nipo mimi bado sijasikia. Mimi nikwambia kitu kimoja.
Au
Naam.
Wewe unajua kukaa na mwanamke mimi siwezi. Uongo kweli?
Kwa nini huwezi?
Ah, mimi najua tabia yangu. Mimi kukaa na mwanamke siwezi.
Tabia hivi, tabia hivi.
Muulize hata bwana mdogo nimeweza kipindi kile.
We mchoyo, utakuwa mchoyo.
Mimi kukaa na mwanamke mimi siwezi.
Utakuwa mchoyo.
huyu sikazoea kuwapanga panga, leo ana huyu, kesho ana huyu.
Asikunongoneze.
Ukabadilika wewe. Eti anasema bado kibaka vile vile.
Anasemaje? Ah, mimi hizi nishaacha. Yaani nishaacha.
Acha ongea wewe.
Nishaacha kabisa, habari ya wizi sihitaji. Unajua,
Acha, acha kabisa.
umesikia?
Kweli?
Mpaka nimeamuka naye.
Binadamu mimi, unajua brother alinishauri, aliniambia niishi kwenye misingi ya mambo manne.
Acha.
Ndio.
Kwanza kidogo kinitoshe.
Ndio.
Si umeelewa?
Ndio.
Nishikapo shikamana, nisimuuzi nimpendaye, alafu niishi ninavyoweza sio ninavyotaka.
Ndio.
Kwa hivyo vitu vinne amenisaidia vikali sana. Kwa hiyo ndio maana unaniona leo nimerudi hapa, niko na brother zangu tunafanya shughuli zetu.
Kama huyu kabadilika sasa hivi.
Asema huyu nani kwa mwizi huyu?
Zamani
Udokozi tena.
Kaacha.
kipindi kile, sasa hivi hapa nimeona tu ni
Sinikie. Sirudie bwana.
Sasa anatarajia kuoa
Ila mimi kilichoshangaza.
Ataja kuwa tarehe
tarehe 4 tunafanya harusi kubwa ya kutosha.
na nashukuru.
Ila siku nyingine tuoshe ushie ndani basi.
hamna ndani, mimi hata ukaniweke stendi naosha.
Tunaosha.
Bana, mimi naomba tuwaache.
Jamani,
Haya bana.
Tunashukuru.
hili sio swala gumu sana la kusema kusaidiana kufanya kazi za nyumbani, hapana. Sisi wanawake tuna mambo mengi sana sana. Kwa hiyo wanaume zetu wakiwa wanatusaidia hivi tunafarijika jamani. Usije ukashangaa mimi mume wangu ananifulia mkasema oh, Mume wake kamshikilia, sijui amemfanya nini. Hapana, ni msaidizi wa nyumbani.
Unaona shaka vyombo.
Mimi sio kuosha vyombo.
Hadi kupiga deki.
Napiga deki, nafua, napika mimi.
Mdogo wangu sio kukubali hiyo kitu.
Umesikia umesikia brother?
Sio kukubali.
Vitu vyote vya ndani mimi nafanya kama nyinyi.
Mjomba, sio ni utumwa, hapana, tunasaidiana. Mimi ninapokuwa nafanya majukumu ya kupika, kunyonyesha, kubembeleza watoto.
Wewe lakini mtoto unabeba mtoto vyakula za nani unapika, si ndio?
Umeacha sigara siku hizi?
Asante.
Asante.
Una akili.
Mara brother,
Wewe una akili tena habari
Haya bwana, kila la heri.
Haya bwana.
Haya.
Haya,
haya brother.
Haya, karibu sana.
karibuni sana. Sasa somo ndio kutusema tena huko.
Au badilike.
Hamna.
Hamna.
Haya.
Badilika.
Nenda kutuwekea vikao hapa.
Haya.
Haya jamani, kwa hivi.